Hicho ndo kitu ambacho sikielewi. Kijana wapi? Eh? Mimi ni mpumbavu mpaka nakuja hapa kwake kumuomba? Mimi ni mjinga? Mimi nimetumia gharama zangu ngapi? Anajua mimi mpaka sasa hivi natumia shilingi ngapi hapo?
Kama umemshinda mtoto wake utamweza yeye?
Mimi mtoto wake sijamshindwa, niliweka star, niliweka heshima. Kwa sababu yeye aliniambia bado bikra. Hakuwahi kufanya. Kumbe yeye huko alikuwa anazunguka zunguka. Sasa mimi haina haja ya kutafuta bikra, yeye mwenyewe anafaa. Kwa nini ananifanyia hivi? Nimemkosea nini mimi? Mbona huyu nilikuwa naongea naye kwenye simu, nilikuwa naongea naye vizuri. Leo kwa nini anikataa hivi?
Yupi alikuwa anaongea?
Huyu mama huyu. Nilikuwa naongea naye vizuri tu kwenye simu.
Kumbe kuna vitu mlishai kuongea naye kwenye simu kabla ya mizozo hiyo.
Nishawahi kuongea naye kabla ya mizozo hii, nilikuwa naongea naye vizuri, tena nilikuwa namsifia mama mkwe wewe mzuri na freshi, baridi tu, kuna vijimaneno vidogo vidogo vya kinini freshi tu.
Sasa Mabene amefika, lakini bi mkubwa bwana tumemuomba, alikuwa anakataa hapa kukaa pamoja na hata kusogeleana hapo, naona kama hivi Mabene ana aibu kumsogelea au kumsogelea bi mkubwa hapa. Bwana, tunaomba msogee kidogo ili tupate nafasi nzuri ya kupiga picha.
Najua tena mama mkwe. Nimesogea.
Haya bwana Mabene, vipi zatoka siku ile?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anasaidia kwa kweli, tupo.
Mimi nipo na wewe bwana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kuja huku tu nimekuambia bwana nakuja kwa bi mkubwa, ukasema unakuja na wewe pia ili jambo lako ulifikishe.
Kwa sababu hivi vitu kwa jamii vinatazama, vinaona kitu kinachoendelea, na huwa wengine wanafika kuongea maneno mbalimbali, lakini kama utu uzima, ukishakuwa mtu mzima unayabeba, unayaangalia, unayatafakari, zuri unalichukua, baya unaliacha hapo hapo, basi ndio unavyokuwa hivyo. Lakini alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kama tuko pamoja.
Mkubwa, naona umependeza mwenyewe.
Uzuri unachangia. Uzuri unachangia baba.
Haya bwana, sasa tunataka tufahamu Mabene, umeongea maneno mengi sana, ukasema unataka uongee live kabisa, sawa? Usionekane mbaya baadaye ukishafanya maamuzi yako binafsi kabla hata hujaongea naye mwenyewe bi mkubwa. Labda ukasema alikuwa anakuangalia pale katika maongezi, katika kikao, ukaona kama anakupenda hivi. Wewe umeongea yote, ukasema bwana, nisije nikafanya vitu vingine vya ajabu, kumbe ananipenda kweli.
Ndugu mtangazaji, nashukuru kitu kimoja. Nashukuru kwanza kukutana na bibi hapa tena, ila
Angalia huku, mbona kama una aibu tena?
sina aibu, sina aibu, ila naeleza ule ukweli kutoka moyoni. Unajua, nimekuja kugundua yule binti nilikuwa nataka nimuoe kwanza ni mdogo kwangu. Angenisumbua. Na kingine kama nilivyokuambia pale siku ile kwamba nimeonelea niongee na mama mkwe vizuri, kwa sababu mimi katika mapenzi yangu mimi naongea ukweli, labda mama mkwe asichokijua, au unaweza akasema bibie huyu asichokijua. Mwanae ni kweli nilikuwa nataka nimuoe, lakini mwanae mimi sijawahi kudate naye hata siku hii. Kweli kabisa. Hata akija akiulizwa hapa, kwa sababu nilikuwa naheshimu,
Yaani unamaanisha kudate naye kivipi?
yani sikuwahi baba na mama. Sijawahi.
Yaani kufanya tendo la ndoa.
Kupanda kingi mimi sijawahi. Umeona?
Kwa nini yeye ndio alikwambia au wewe ndio ulimwambia?
Huwa sisi Waislamu au si Waislamu tu, yani mwanamke na mwanamume mnapotaka kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, si vyema mkafanya kwanza tendo la ndoa. Si vyema. Haipendezi. Haipendezi. Na hichi ndicho wanawake wengi au wanaume wengi tunakosea.
Kwa sababu mkishaenda kule hamu ile ya ndoa inakuwa inaisha. Kama mwanaume alikuwa anataka kukuoa, hawezi kukuoa. Na kama mwanamke, wewe mwanaume ulikuwa na mapungufu yako, hawezi kukubali. Kwa hiyo mimi sijawahi. Ila mimi ninachokionelea kitu kimoja. Ni kweli ile ni hasira, kwa sababu binadamu sisi tuna hasira. Kama unavyomuona simba, fisi, nguruwe, kila mtu ana hasira pale anapokosewa. Sawa eh? Na sisi binadamu tuna hasira. Mimi nilikuwa naongea kwa sababu nilikuwa nina hasira na kile kitu kilichofanyika au kilichotendeka. Ila hasira sasa hivi mimi nimezitoa. Narudi kwenye swala la kibusara kabisa. Sawa? Kwa sababu mimi sijawahi kudate naye mwanawe kama nilivyozungumza, basi angalau mama au bibi hapa anisaidie au anifikirie kwa upande wa pili. Anifikirie mimi kwa upande wa pili. Kama kuna uwezekano mimi nimuoe yeye. Mimi nimuoe yeye, ndugu mtangazaji, kwa sababu lishatokea hilo. Mimi naamini yeye ni mtu mzima mwenzangu, tunaweza tukaishi vizuri katika mazingira mazuri. Hiyo mahari nilotoa, sawa, mimi nitaiweza nikaicrash, nikaiachana nayo. Naweza ngaongea mara Kiingereza sijui vizuri, nikaachana nayo. Hata yeye akitaka kidogo kama mahali kidogo, basi nikatoa mahali kidogo kwake, ili mradi tupitishe ile swala la ndoa. Nikamwambia ndugu zangu tupitishe, kwa sababu swala lishafika kwa ndugu zangu. Mimi nilikuwa sitaki lifike. Lakini mimi kwa sababu niko na shida ya mke kweli kiasi, mimi niko radhi nimuoe yeye, tustiliane. Yeye ni mstiri kwa sababu alishafiwa na mumeo, na mimi anistiri kwa sababu sina mke. Au mimi
Labda kwa bi mkubwa inaweza kawa tatizo ilikuwa labda kwamba ulitembea labda na mtoto wake, ingekuwa labda vigumu, lakini kumbe ulikuwa wewe unataka ufanye wema kabisa, hujamtumia kumbe mtoto miaka 6 alisema
Kwanza ndugu mtangazaji, hapo ndo uongo unapokuja. Kama unakumbuka siku aliyokuleta aliongea nini? Nikuulize wewe mwenye swali likurudie.
Kwamba alikuwa anatoa kila kitu, huduma alikuwa anatoa, anaandika miaka yote karibia miaka sijui 4 mingapi.
Na alikuwa anakuambia, na alikwambia alimusha du naye. Leo hii kwa sababu alivyokuwa mkosefu wa nidhamu na heshima alivyokuwa hana, kaona kule keshangukia pua, anatakaje kwa mama mkwe aangukie kisogo kweli? Hivyo kwa jamii yetu, desturi zetu za Watanzania, uliwahi kuona wapi baba mtangazaji swala hilo? Mi sijawahi kuona na sijawahi kusikia. Ndo kwanza naona kwake yeye maajabu ya Musa kukutana na Firauni. Narudia tena, sio muoaji, mchafuaji. Mwenye akili zake timamu hawezi kutamka haya aliyoongea. Na anakwambia kaongea mpaka kwa ndugu zake wanalifahamu swala hili, na kama ndugu zake wamemkubalia, basi ndugu zake nao wana akili potofu.
Kwani ndugu zake kawaambia kwamba anabadilisha mke? Yaani umemwambia unabadilisha mke kwamba unamchukua mama yake, au umemwambia tu una mwanamke unataka kumuoa?
yani mimi nilichoongea kule kwa ndugu zangu kwamba kwa sababu wao wameniambia basi ishakuwa hivyo nitafute mke mwingine. Lakini sasa mimi unajua kama familia hii kama vile nina upendo nayo kidogo. Sasa kama nina upendo nayo kidogo na upendo unazidi, mimi kusema kweli kwa sasa hivi pesa kusemaje sijui ya kunani hivi sina. Ila hili mimi nilikuwa nataka nimsaidie yeye kama yeye. Nimsaidie yeye kama yeye. Endapo napoishi naye huyu au nitapomchukua huyu, basi itakuwa ni vizuri, ni vyema. Ndio maana nikarudia, kustiliana nako kunasaidia. Mama ni stili na mimi ni kustili.
Miaka 6 kweli hujamtumia mtoto wake?
Mimi sijakaa naye miaka 6 mwanao. Mimi sijakaa naye miaka 6 mwanao. Mimi niliwasiliana naye yule mwanamke na kujuana naye miaka 2 nyuma iliyopita. Katika miaka 2 nyuma iliyopita Wiki la kwanza, wiki la pili, kabla tunataka tukutane, mimi ndo nikapata safari. Nilipopata safari nikakaa karibia takriban miezi 8. Nilivyorudi hapa mamake akawa yuko busy na mamake anaumwa. Umeona? Alivyokuwa anaumwa bi mkubwa huyu, mimi nikawa niko busy, nikaondoka tena. Kwa hiyo sikupata muda wa kukaa naye kushare. Tulikuwa tunapata muda tu wa kuongea kwenye simu na kukutana kama hapa kwao. Kwa hiyo nilikuwa sifanyi chochote. Nikamwambia basi mimi nitavumilia mpaka nitapokuoa. Na hususani kwamba hicho chochote kilikuwa kinatokea hivyo kwa sababu yeye mwenyewe alinihakikishia yule mwanamke kwamba bado yeye kikogwa, bado kikogwa.
Kikogwa unamaanisha?
Yaani kikogwa ni bado nani, alikuwa bado yani hajaingiliwa na mwanaume yoyote.
Yaani hajaingiliwa na mwanaume wote.
Alikuwa bado hajaingiliwa na mwanaume yoyote. Kwa hiyo nikaona si vyema basi siku ya ndoa watapokuja nani wale, kuna makungwi kwetu, wasibitishe hilo kwamba nachukua mali kweli mali. Lakini ishakuwa hivi basi mimi sina budi. Ndugu mtangazaji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika maisha kuna mitihani mingi sana inatokea. Na inapotokea mitihani ujue jinsi gani ya kuikabili au kuivuka. Mimi kwa mtihani huu niliopata, sikufichi. Hapa mimi naongea kutoka moyoni. Mama bibie hapa nampenda sasa hivi kuliko mwanamke yoyote. Nimependa matamshi yake, matamshi yake, jinsi alivyo. Nimempenda yeye. Na ili kulikamilisha hili jambo ni yeye mwenyewe. Moja, litampunguzia adhabu ya kudaiwa. Sawa. Mbili, nitapambana na wale watu ili kuwalipa mali zao. Kwa sababu kuna mmoja yule nasikia anafikisha kesi mahakamani. Sasa nitamkabili vipi? Lazima nimuoe huyu ili tukubaliane na wale. Na kama ananibishia amuite mwanawe hapa. Angekuwa hajaenda huko kazini kwake, angemuita hapa mwanawe amuulize yeye mwenyewe hapa, bwana huyu wewe ushawahi kudate naye? Angejibu hapa. Mimi sija kudate naye, sijawahi. Nilikuwa nafanya katika kabisa imani yangu ya Kiislamu kwamba yeye hajawahi kuguswa, na mimi nikachukulia hivyo.
Kumbe kwenye nia ya mama kusema kwamba pesa irudi kwa sababu mumemtumia mtoto wake, kumbe wewe hujamtumia mtoto wake.
Mimi sijamtumia mtoto wake.
Una haki ya kudai pesa zako.
Mimi nina haki ya kudai pesa zangu kama zote, kwa sababu sikuwahi mimi kumtumia. Sikuwahi. Siku moja alikuja mpaka nyumbani. Nilihangaika sana, nilipata tabu sana siku hiyo. Nikamwambiaje, wewe vipi, una matatizo gani? Kwa kweli alichonijibu kama hicho nilichokwambia, yeye bado kikogwa. Sasa kama kikogwa, nikasema
Yaani unaongea hivyo mbele ya mama yake kabisa kwamba alikuja mpaka nyumbani wa binti yake na ukataka kumtumia lakini ukashindwa.
hilo siwezi kulipinga. Siwezi kulipinga. Alikuja, hilo siwezi kulipinga. Alafu sasa hivi ukumbuke, ndugu mtangazaji, ni mambo ya ukweli na uwazi. Hii alituachia marehemu. Ukweli na uwazi. Hii alituachia marehemu Benjamin Mkapa. Alisema tuwe na ukweli na uwazi. Ukweli ndio utakuweka sehemu salama. Uwazi utakuweka sehemu salama zaidi. Ukiwa muongo muongo hautokuweka sehemu salama. Sasa kwa nini siwe mkweli na uwazi kwa nani tena? Mimi siwezi kumuita tena mama mkwe.
Watu watajiuliza, Mabene, kwa nini sasa unafanya haya mambo sasa mbele ya hadhara kama hivi, mbele ya media, unataka uongee na mama mkwe maneno kama haya kwamba unamtaka kwa nini unafanya yote? Kwa nini usifanye tu mambo mengine ya siri siri? Kwa sababu wewe ndio uliniletaga kwenye tukio kama lile.
Nisikize nikwambie.
Mpaka hapa sasa unataka uongee maneno kama haya mbele ya mama.
Nisikize nikwambie ndugu mtangazaji. Nimekwambia ukweli unamweka mtu salama. Mama, bibie, naomba ridhia na hili swala ninalokuambia. Ili nisidai mimi tena hicho kiasi changu. Ili nisifanye hayo mambo nilikuwa nimeongea au nilikuwa nimetaja kwa hasira.
ya kuloga, nilienda polisi, fanya mambo mengi tu. Mimi wewe ni lazima ukubaliane na hili ninalokuambia, kwa sababu moja, sitokudai tena. Mbili, nimekulizia kutoka moyoni. Tatu, ni mtu mzima mwenzangu, uzingatie hilo. Kule nilipokuwa nataka nenda kwa mwanao nilikuwa ninapotea, utanisamee. Kule nilipokuwa nataka nenda kwa mwanao nilikuwa napotea.
Haya bwana. Mimi ni bwana hapa ni kama mshenga sasa. Nimekuwa mshenga sasa. Bi mkubwa. Unamsikiaje kijana wako alikuwa anataka?
Mimi namuona mpotefu tu wa nidhamu. Akili yake nahisi haiko sawa. Akili yake naona imeingia wadudu au imeingia mafuta taa. Wewe uliona wapi mila zetu za Kitanzania? Uende ukamchumbie mtoto.
Bila kusema kweli mna kama kuna kuendana hivi, utu uzima, busara mnazotumia.
We baba, mbona unataka kuniforce na kati nimekwambia mimi ndo kwanza asubuhi eh? Wewe si nilishaongea na wewe mwanzo. Nimekwambia mimi ndo kwanza asubuhi kwenye utu uzima, mbona unaniforce wewe kunipeleka? Mimi nimekwambia ndo bado. Sasa wewe unataka kuniforce wewe mimi utu uzima vipi? Alafu nishakwambia usio type yangu. Siendani naye hivyo. Nimekwambia na wa kwangu anayeniwezesha. Sasa tena ninamfuata huyo vipi alopauka kaka toka kwenye majivu? He. Baba we. Una lingine? Kwa hilo mimi
Kwa hiyo basi amekwambia isipofanyika hivyo ana haki ya kurudishiwa pesa zake kwa sababu hakumtumia mtoto wako.
wewe hayo maneno. Wewe mtoto, naamini wewe mtoto wa kiume vizuri uliotimia baba. Hauna kasoro, si ndivyo? Itika kwa nguvu wakusikie.
Ndio.
Umetimia eh? Mtoto wa kike aingie ndani kwako na mlango ufunge, anatoka?
Toka vizuri.
Ah, acha uongo. Ukiona hivyo wewe Hamisi.
Basi nategemea na makubaliano.
Hakuna cha makubaliano baba. Umeambiwa wanawake ibilisi. Na anapoingia kwenye jambo lake akiamua mimi nimekuja, mlango ushafunga. Kuna vitu vingi pale. Baba nakwambia ukiona hivyo wewe Hamisi. Wewe
Hamisi ukimaanisha?
bwana wewe usitake kutaja majina ya watu tena hapo tukakutana njiani tupigwe mawe bwana. Wewe bamko wewe uelewi. Wewe si umeitwa wewe ujielewe mpaka hapo ulipofika umjue Hamisi nani, Lijali nani.
Hamisi si jina tu kama mjina wengine wanaitwa Hamisi.
Wewe sema Hamisi jina tukaaga hivyo hivyo. Shughuli una. Ukiona hivyo mtoto wa kike kaja ndani, umefunga mlango na umekaa naye karibuni masaa mawili matatu. Wewe shughuli una. Shughuli una hapo, kazi hakuna. Ikiwa kwa mwanangu kazi hajaiweza, kwangu ataiweza?
Ha? Hebu rudia tena hapo. Kumbe kwa mtoto wako hajaiweza kazi. Unafikiria hapo wewe ataweza?
Kwangu ataiweza? Unaambiwa ngoma ya kikubwa ikeshi. Ngoma ya kikubwa hailali hata siku moja. Yaani na kesho nakuja kushangaa saa 12 hiyo hapo imeingia. Saa 12 imefikaje?
Mabene, hebu sogea kidogo hapa, tunakosa picha mzuri mimi naona. Anakwambia bwana umemshindwa mtoto wake, yeye utamweza?
Sogea kidogo. Mimi nachozungumza kitu kimoja. Mama anazungumza kwa kuwa hajui ndani ya moyo wangu uko vipi, ndio maana anazungumza hivyo. Ila mimi ninachomwambia, mimi namuweza na najua nini cha kufanya ili yeye afurahi, aenjoy, aongee ukweli. Nilipokuwa pale mimi namletea zawadi zangu, kwani alikuwa aoni? Alikuwa aoni? Au ndugu mtangazaji, kwa sasa hivi hapa tulivyokaa hivi mimi na wewe, au sio bwana? Hebu zimeni hiyo kamera yenu alafu tuongee. Zimeni hiyo kamera yenu. Hatujapendeza? Hatujapendeza hapa?
Umezima? Mpendeza. Kwani unataka ufanyaje? Yaani unataka ufanyaje? Tuzime ufanyaje?
Yani ni zima ili watu wasije wakaona ninachokitaka kuongea.
Mimi nampenda huyu mama.
Haya, tunazima, hayo tunazima. Haya, wewe unaongea nini?
Mimi mama, naomba unikubalie hili swala ili jamii isijue nini kinachoendelea tena, maswala yaishe kwenye mambo ya TV hizi.
Unaona amefeli. Kama mtihani amefeli. Arudi tena shule kwa mwalimu wake amfundishe vizuri.
Leo unataka tuzime.
Mimi hata usipozima, yeye ndo anaogopa. Mimi naogopa. So shida zangu.
Hebu washa.
Mimi so shida zangu. Yes ndo anaogopa kamera izimwe. Mimi hata isipozimwa. Nimemwambia hivi.
Yaani ungekuwa unampenda ungesema hapa hapa.
Ai! Ninachokipenda mimi ndani ya moyo wangu baba, nisite kuongea, nife na tai shingoni, nijinyonge na uzi wa Big G. Sio kweli. Yuko karibu kama kweli ninamwambia, ai baba, mwenzio na mie.
Hapo mezima.
Bado hatujazima. Si ametuambia hapa, ametuambia tuna nini?
Sikiliza. Mimi nasema kutoka moyoni. Nasema kutoka moyoni. Kama yeye hatotaka hili swala lifanyike hivyo, narudia tena pale pale, ijapokuwa niko naye hapa, ili atake asitake, itabidi lifanyike hivyo, kwa sababu mimi huyu ninamdai yeye na mwanawe. Kama ameleta utapeli, kunitapeli mimi, mimi sitapeliwi. Na mimi hichi ninachomwambia sihitaji sijui nini, sihitaji mlolongo mwingi. Nimemwambia nina upendo kutoka moyoni. Maana unajua mtu anavyokuambia ana upendo kutoka moyoni umuelewe. Huyu mtu ana upendo kutoka moyoni. Sasa yeye kama mimi namwambia ana upendo kutoka moyoni, bado anang'ang'ania, anashikilia lile lile. Anataka nini huyu mama? Sikiliza bi mkubwa, nikwambie kitu kimoja. Tumekuja huku, nimetumia vile vile gharama kuja kukwambia. Ninakuomba na jamii yote inaona ninavyokuomba, na magoti nakupigia.
Bwana.
Nampigia na magoti kabisa, tena goti la kukunja kabisa nampigia.
Mabene unapiga na magoti.
Chonde chonde mama yangu kwa mlichokifanya na mlichokula. Chonde chonde bibi wewe, naomba nikuoe wewe.
Mazito. Kwanza kaniita mama. Si ameona na stahili mimi kwa mamkwe wake. Alafu anioe mimi vipi hapo?
Magoti anakupigia kabisa.
Si magoti kanipigia mimi mama yake mkwe.
Mimi nakupigia magoti haya sio kwa mamangu mkwe, nakupigia magoti haya na kuomba, na kuomba ili swala naliomba mimi jamani, ili nimalize aibu yangu kwenye familia.
Mimi mkwewe lazima nipigie.
Naomba mimi na wewe tuwe kitu kimoja, tuungane kwenye hili swala. Ijapokuwa jamii itaona kama kitu cha masiara au kitu cha nini, lakini mimi naongea kutoka moyoni. Naomba hili swala tuoane, tujue tunafanyaje kuwamaliza wale wengine, ili kumnusuru mtoto, ili kumnusuru yule mtoto. Sina lingine mimi zaidi ya hilo. Nakuomba, nimekupigia magoti bibie, nakuomba, nakuomba bibie, nakuomba mimi Mabene sijawahi kumpigia magoti, ni zaidi ya mwalimu wangu.
Babu hebu kaa chini wewe, kelele zako za mbu hizo hazining'ati mimi zikanikosesha usingizi wangu. Hizo kelele za mbu tu baba. Mimi niko ndani ya neti, yeye anapiga nje kelele vipi hapo? Usingizi mimi nakosa? Nalala vizuri tu. Hasa maneno yake ndo anistue mie. Hivyo vishindo vya mashua havistui bahari. Sasa naanzaje kushtua bahari? Labda kama yeye anajiweza, kama yeye kweli si ananitaka mie niwe mkewe sijui nani, aende akapige bahari deki. Mpaka anahakikisha bahari ile inakauka. Kama uwezo huo anao.
Anataka aende huko kwa wataalamu.
Huo ushirikina, mbona anakuwa mshirikina?
Uogope.
Siogopi, wewe unaogopa? Mimi siogopi. Wewe unaogopa? Wewe unaogopa nini? Mimi siogopi na wala hata simuhofii.
Mabene. Ndugu yangu, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Nisikilize.
Pesa haurudishiwi na mambo mengine kama hivyo hayaendelei, ambayo wewe unatamani kwamba usamehe.
Nisikilize. Nilitaka nifanye busara, imeshindikana. Nimekuja nimemfuata, namuomba, anashindwa kunikubalia mimi. Sasa mimi ninachosema, Narudi pale pale kwenye msimamo wangu wa kwanza ndo naosimamia leo. Nasema tena, sitokuja tena hapa kwake na sitotaka tena kuchukuliana kama hivi tunavyoongea. Majibu mtayaona, majibu utayaona ya kitu nitachokwenda kukifanya, majibu utayasikia. Sitofanya kitu ambacho yani uonelewe, asije akafa, asije akapigwa mapanga huko akapigwa nini nikaonekana mimi. Hapana, mimi sipo kwenye hilo swala. Mimi ninachokwenda kukifanya nakijua mwenyewe. Mimi ninachokwenda kukifanya nakijua mwenyewe. Ndugu mtangazaji, nimemaliza. Sihitaji tena mjadala uendelee. Yaani sitohitaji tena kuendeleza mjadala, kwa sababu nilikuja kibusara ili mimi anikubalie yeye, yeye hanitaki. Mimi nimekuja kibusara ili nimuoe, nioe tu, kwa sababu mimi nitapomuoa huyu kwanza tutastiliana. Ushaelewa? Pili,
Anasema yeye ana kijana mdogo mdogo, sio kama wewe.
kijana wapi? Na hicho ndo kitu ambacho sikielewi. Kijana wapi? Mimi ni mpumbavu mpaka nakuja hapa kwake kumuomba? Mimi ni mjinga? Mimi nimetumia gharama zangu ngapi? Anajua mimi mpaka sasa hivi natumia shilingi ngapi hapo?
Sema umemshinda mtoto wake utamweza yeye.
Mimi mtoto wake sijamshindwa, niliweka star, niliweka heshima. Kwa sababu yeye aliniambia bado bikra. Hakuwahi kufanya. Kumbe yeye huko alikuwa anazunguka zunguka. Sasa mimi haina haja ya kutafuta bikra, yeye mwenyewe anafaa. Kwa nini ananifanyia hivi? Nimemkosea nini mimi? Mbona huyu nilikuwa naongea naye kwenye simu, nilikuwa naongea naye vizuri. Leo kwa nini anikataa hivi?
Yupi alikuwa anaongea?
Huyu mama huyu. Nilikuwa naongea naye vizuri tu kwenye simu.
Kumbe kuna vitu mlishai kuongea naye kwenye simu kabla ya mizozo hiyo.
Nishawahi kuongea naye kabla ya mizozo hii, nilikuwa naongea naye vizuri, tena nilikuwa namsifia mama mkwe wewe mzuri na freshi, baridi tu, kuna vijimaneno vidogo vidogo vya kinini freshi tu.
Hapa sasa leo anajifanya kuna bwana ndio maana nimesemaje, huenda kuna kitu ambacho haiwezekani mtu tu akaongea kitu hivi hivi pasipokuwa na chanzo chochote, kwa sababu yeye Mabene anasema bwana, huyu mama mbona alikuwa ananionyesha mimi ananipenda, kwa nini leo hii ananikataa?
Ananikataa.
Au kwa sababu ya hizi pesa?
Nimpende yeye, mimi huyo. Nimpende yeye. Kwa kipi alichokuwa nacho mpaka mimi nichanganyikiwe kwake? Kwa vile videvu vyake vile ukosa ushirikiano kabla shasha chandu au nini? Kipi sijaona mimi cha kunivutia. Mpaka mimi kabisa akili yangu ikafa ikaoza juu yake yeye. Mimi sijakiona. Kwanza kaniita mama, amefanya jambo zuri kweli. Ni kweli mama mkwe wake. Leo hii aje kugeuka. Hata umondo sijui mkienda sijui kwenye vyombo vya habari uko sijui
Sasa message alikuwa anakutumia, mlikuwa mna chat.
ni chati na mimi ni chati na yeye na chati na yeye nini? Hii anajifurahisha yeye, jamii muone kama yeye mtu, kumbe kiatu hiki.
Message yake ya mwisho hii hapa. Sawa.
Amtafuta leo chati naye.
Message yake ya mwisho mama hii hapa hii. Message yake ya mwisho inasemaje?
I say hatari sana. Huyu ni mama mkwe, namba yake kabisa.
Ndio yeye na ndo namba yake hiyo. Baba nimekwama nikusaidie nini? Si hiyo. Mkwe wangu leo anaona wewe mzee.
Alikuwa anataka, kuna kitu alikuwa anataka.
Si mkwe wangu kijana sijui nini au sio message au unaonyesha
Hebu isome mwenyewe.
mkwe wangu kijana nimekwama.
Sasa amesema mkwe. Sawa?
Kwa nini aniite mkwe wangu kijana? Kwa nini aniite mkwe wangu kijana leo anione mimi mzee?
Sasa kumbe nimemuita sasa.
Hiyo message ni ya kwako?
Kwanza nimeitaje? Mkwe. Mkwe.
Mkwe kijana. Leo unamuita mzee.
Kijana hiyo anaiongeza yeye, huyu anatafuta kiki.
Tafuta kiki wapi? Hii hapa.
Kwanza baba, we mwandishi we, hebu angalia simu yenyewe ushirikiano haina.
Hii hapa.
Yeye anajiita na pesa.
Hii simu. Hii simu haina ushirikiano. Hii simu. Hii simu. Umeiona hii simu? Umeona hii simu? Nabonyeza hapa. Monyota hii hapa hii 150, sawa. Ngoja tuangalie muamala. Salio namba hii.
Labda utakuwa umetumwa hizo hela.
Ngoja. Ngoja. Inasoma shilingi ngapi?
Milioni 3 na laki, milioni 3,050,000 kama na tano hivi.
3,050,000 na hii simu imebeba milioni 3. Kachukue simu ya kijana yoyote unaoiona wewe, hiyo hao wanaofuta wenyewe wanasema hao simu zao za kupangusa pangusa hizo, ilokuwa na milioni 3 na 55,000. Katafute simu ya kijana yoyote. Yeye anajua hii hela nini?
Hiyo hela ya nini?
Hii pesa moja ya biashara, moja ipo kwenye akaunti kwa ajili ya matatizo madogo madogo. Na ndio maana hata kuja hapa nimechukua pikipiki kutoka zangu huko Kinyerezi mpaka hapa nafika. Anajua shingapi?
Ambako ni wapi? Hebu sema kabisa.
Eh? Hapa nipo Pugu. Yes, kaja kwao. Na huku mamake mkubwa ananijua. Na usichokijua mimi huyu mama huyu mwanae akienda kazini wakati mwingine siku nyingine namchukua naye kama anakula chipsi, anakula kuku, anakula soda, anarudi nyumbani. Na tunapiga story fresh.
Bwana, umesikia hizo pesa ambazo zipo na nimeona.
Wewe hiyo kama umeiona macho yako yana matege, hiyo itakuwa 300,000. Sio milioni 3.
Na 300,000 si hela, 300,000 na simu ile pale.
Baba, angalia kwanza appearance yake na hizo hela alizotaja anazo. Mimi siongei sana, naiachia jamii. Hizo hela alizozitaja anazo. Anaongopea jamii. Ajue jamii anaiongopea vibaya. Asije akaangukia pua baba huyu.
Akatafutwa, amesema milioni 3 hapa mbele ya media, amezionyesha.
Kazionyesha, anasema zipo milioni 3.5. Mimi naona pesa zake siwezi kuzitumia. Na mtoto wangu hawezi kuzitumia pesa zake. Mwenye pesa zako unakosa mtu? Baba wewe nikuulize. Wewe ukiwa na pesa unakosa mtu? Hujawahi kuona mwenye nyumba, mwenye pesa akapindua mlima ikawa nyumba ikawa tambalale? Na akajenga nyumba nzuri tu. Yeye nyumba yake kajenga wapi? Anamiliki pesa hizo.
Nataka anzishe familia na wewe labda.
Kwa hiyo mimi tena ndo nimpe ushauri. Baba wewe
Mtu anaweza kawa na pesa, afu asiwe na mtu mwingine pembeni wa ushauri mzuri, akajenga familia mzuri. Si ndio mambo yanaanzia hapo?
tokea alivyoanza kutambaa mpaka kasimama dede mpaka anatembea kasoma mpaka hapo alipofikia idea hiyo ana. Hizo nyumba anazokaa kajenga yeye.
Haya, sasa bi mkubwa, sasa twende. Wewe neno la mwisho kula kumwambia hapo Mabene, huyo kijana ambaye alikuwa anataka kumuoa binti yako, lakini imeshindikana kutokana na pesa zimetumiwa na binti yako hataki kuolewa na mtu yoyote, na wewe mwenyewe umesema upo umemsupport binti yako na pesa zirudi. Neno la mwisho la kuambia wote vijana watatu ambao au wanaume watatu ambao walikuwa wanataka kumuoa binti yako na wamemtolea mali na Mabene mbele hapa. Sasa hivi neno la mwisho kabisa unasemaje?
Kwanza yeye Mabene anamwambia aache uongo. Hizo pesa hana. Aache kuongopea jamii. Na pia anasema mtoto wangu hajamtumia, sio kweli. Wewe si ndio ulikuja naye wewe? Alisema nini? Kesha deti na mtoto wangu. Leo hii anakataa vipi? Umuone kama mwongo? Huyu anaona kama buyu la asali, yani anachovya lamba. Sasa huko alikokuja siko. Ili sio buyu la asali, nataka buyu la asali sio lake yeye. Atafute sehemu yake. Cha kumwambia tu njia aliyokujia ndo aondoke. Afu njia nyeupe haina hata majani. Kuko safi tu kama tishu. Tishu shaiona yeye nyeusi? Nyeupe, basi naondoke. Lakini kwa hapa amepotea.
Na pesa?
Hairudi.
Sikilize. Sawa. Yeye anasema mimi sina pesa. Lakini mimi pesa kama bosi wangu tu. Sawa. Mimi pesa hapa mimi kama shananga. Wafanyakazi wanavaa dundo zuri sijui nini na nini, mimi hapa kama shananga tu. Shaelewa eh? Sio lazima mwenye pesa awe hivyo unavyotaka wewe. Mimi nalala sehemu nzuri. Sawa. Nina banda langu. Sawa. Umeelewa? Eh? Sio kama hivyo unavyofikiria yeye. Mimi najifikiria tu ninavyoona tu. Mimi hapa pesa kama bosi shananga. Sawa eh? Sina uwezo wa kutembea Volkswagen lakini naweza nikaja na baluni. Na uwezo wa kutembelea nani Volvo lakini nikaja na hivi. Na uwezo wa kuja na gari lakini nimekuja na pikipiki. Pesa sio kitu kwangu. Pesa haionekani, pesa haina muonekano kama anavyojua yeye. Hajamuona Bakhresa huko?
Alama Bakhresa hajamuona? Pesa ninayo ya kubadilishia mboga, pesa ipo. Sawa? Pesa ya kubadilishia mboga, pesa ipo. Yaani hapa pesa kama shananga. Sasa yeye asolijua. Mimi namaliza mjadala.
Nadhani mjadala umeisha, neno la mwisho ametoa hivyo na suluhisho halijajulikana mpaka sasa hivi kwamba inakuwaje. Pesa bi mkubwa ameshang'ang'ania kwamba hairudi, na wazo la Mabene hapa limeishia hapa au linaendelea, na tutajua jinsi ambavyo tutafanya. Na alisema kabisa bi mkubwa kwamba atatuonyesha huyo mwanaume ambaye yeye anaishi naye au anampenda, anasema.